Bwana, kwa sababu umetufikisha mchana wa leo, ili tunapoanza mwaka mwingine wa kiliturujia tuweze kuanza pamoja na padri wetu anayeleta shukrani zake kwa miaka hizo 25, miaka ya huduma, miaka ya kukutumikia. Tunakuomba usikilize sala zetu kwa ajili yake na usikilize sala zake kwa ajili yetu, na hivyo tunavyojitayarisha kumpokea Kristu tuwe wenye mioyo safi. Bwana
Kwa ajili ya kanisa. E Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa letu Katoliki. Tunakuomba upende kulijalia amani, kuliunganisha na kulilinda popote duniani. Tunamwombea Baba Mtakatifu Leo na wote wenye daraja mbalimbali katika kanisa. Mungu Mwenyezi, wajalie hekima, uzima na usalama wa kuliongoza kanisa lako. E Bwana, twakuomba.
Tuombee nchi. Mungu Baba mwenye rehema, ndiwe uliye na uwezo juu ya moyo ya watu na haki za mataifa. Tunakushukuru kwa zawadi ya nchi yetu Kenya. Tunakuomba watazame kwa wema viongozi wetu waweze kutuongoza kwa amani, upendo na umoja. Wape hekima na busara wanapokabiliana na changamoto ya ukosefu wa usalama, ufisadi na mengine mengi yanayorudisha nchi yetu nyuma kimaendeleo. E Bwana, twakuomba.
Prayer for mission and vocations. O God, our Father, you will that all men and women be saved and come to the knowledge of your truth. Dear Lord, send workers into a great harvest, that the gospel may be preached to every creature, and your people gathered by the word of life and strengthened by the power of sacraments may advance in the way of salvation and love. Lord, hear us.
Sala kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Mungu Baba mwenye rehema na neema, wewe unayejua siri ya mioyo yetu, tunakuomba ututazame siri kwa macho ya huruma na utujalie mahitaji yetu mbalimbali kulingana na mapenzi
Are some mad people in the market, mad women.
Prayer for our families. We thank you, dear Father, for sending us your own incarnate Son to become part of our family, so that as he lived its life, he would experience its worries and its joys. We ask you, Lord, to protect and watch over our families so that in the strength of your grace, its members may enjoy prosperity, the priceless gift of your peace, and that they may bear witness in this world for the glory of your name. Lord, hear us.
Sala kwa ajili ya marehemu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea marehemu wote waliotutangulia kiimani na kwa uzima wa milele. Tunawakumbuka wale wote waliokutumikia katika kanisa lako takatifu pamoja na Wakristo wetu wote.
kidogo tuwakumbuke wapendwa wetu waliotutangulia. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani.
Tunaweza anza kutoa sadaka. Wale ambao wako katika msafara wa wapitaji, naomba walimu wenye wako kwa hiyo shughuli waendelee kuwatayarisha huko nyuma. Wakati wa sadaka.
Kwa safari moja. Kwa hivyo pia naomba vikundi ambavyo vimesimamia kubusti sadaka na shukurani itakuja pamoja. Hivyo ningependa kuona wanalitaja wale ambao walipanga watusaidie mipangilio kule nyuma. Walimu ambao walipewa hiyo nafasi, naomba muendelee kutayarisha huko nyuma. Sadaka ili vipaji na shukurani vitakuwa pamoja. Na wakubusti sadaka na shukurani pia wakuje huku mbele.
Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi.
Kiongozi wa St. Luke na St. Clair atembee huku mbele. St. Luke na St. Clair wakuje huku mbele na kubusti sadaka na shukurani. Alafu shukurani, maandamano ya shukurani na vipaji itakuwa safari moja.
1,500.
Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo daima na milele. Jumuiya Mtakatifu Luka ina boost sadaka na shilingi 6,000.
Maandamano waanze kukuja mbele, tutembee tafadhali. Naomba mwalimu mrahisishe hiyo mpangilio, wakuje kwa haraka. Walimu pia mko huku mbele, wawili watatu, wakuje na hiyo msafara. Kama uko na kipaji yako ya kibinafsi, tukue kwa hiyo msafara. Shukrani zetu zote ni mahali pale.
Usiache nyuma kwa ajili ya shukrani. Tuandamane tafadhali, tutakuwa na kipindi kingine cha kushukuru Mungu. Shukrani za kibinafsi pia ni huu wakati tafadhali. Kama uko na bahasha yako ya shukrani, kama uko na shukrani yako, tumalizie kipindi cha shukrani, usiachwe nyuma. Wakati wa shukrani tumaandamane tafadhali. Shukrani yetu ya kibinafsi, yako ya kibinafsi, tafadhali ndio huu wakati. Kama uko na shukrani yako, wakati wa shukrani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu, yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na kushukuru, aliubariki akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangazeni fumbo la imani.
Kisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu ya kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili na kutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu, na kuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, jalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Teresa wa Avila, msomo wa parokia letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele yako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Marko, pamoja na maaskofu wote, wakleru wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako John Daudi Shumila uliyemwita kwako kutoka dunia hii, umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapovuta kila jozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, Tafanana nawe milele yote, tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote. Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuokoe.
E Bwana, nakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa furaha tutakiane amani ya Kristo.
Ndugu zangu, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tunaojongea karamu hii takatifu. E Bwana, mwili na damu yake Yesu Kristo nilinde Lifikishe kwenye uzima wa milele.
Walimu, mwelekeze mapadri kwa nafasi ambapo wanaweza enda na watu wapokee. Tafadhali walimu, tufanye hiyo kazi, tukuwe na kazi rahisi.